Sadakta mpenzi mtazamaji, shukran za dhati kwa kuzidi kuitegea runinga ya KBC. Karibu kwa awamu ya pili na ambapo tutakuwa na kipindi cha Tamrini tukiwa na mazungumzo ya moja kwa moja siku hii ya leo, tukiwa tunalivalia njuga swala nzima la maslahi ya mabawabu nchini, maslahi ya mabawabu nchini, wale ambao wanatupatia ulinzi katika maeneo tofauti hapa nchini. Je, maslahi yao yako vipi? Changamoto ambayo wanazokumbana nao, je, yameangaziwa vipi na inaelekea vipi kama taifa? Haya yote tutakuwa wenye kudadafua kwa kina, mtazamaji, na kutusaidia kufafanua swala hilo kwa kina ni Daktari Isaac Andabwa OGW ambaye ni katibu mkuu wa chama cha mabawabu nchini. Atakuwa mwenye kutusaidia kufafanua kwa kina na kutupatia tu taswira kamili kuhusiana na sekta hiyo. Mtazamaji, kumbuka wewe pia unaweza sema nasi kwenye mtandao wetu wa kijamii, ukurasa wa Facebook ni @KBC Channel 1, kule mtandao wa X @KBC Channel na kwangu ni @Khalid Abdullahi. Anwangeshi ananisaidia kupeperusha kipindi hii kwa ishara. Karibu sana Bwana Isaac.
Naam, asante.
Kwanza kabisa nataka tu unipatie tu taswira tu kamili kwa kiduchu, hali ya mabawabu nchini ikoje kwa mtazamo wako?
Ya kwanza nataka niseme shukrani kubwa kwa kunipatia nafasi kama runinga ya KBC kushare zile challenges ambazo tuko nazo katika private security. Kwa majina vile umesema, mimi ni Dr. Isaac GM Andabwa OGW ambaye ni kiongozi wa bawabu nchini.
Naam.
Nataka niseme kwa ufupi sana jinsi umeniuliza, environment na situation katika private security industry in the Republic of Kenya, it's at worse than before, kwa sababu wengi wetu, mimi nikiwa mmoja, tumeshapigania mambo ya reform agenda kwa miaka nenda miaka rudi, na mimi mwenyewe niliachisha kazi. I was terminated because of the agitation ya private guards katika nchi ya Kenya ambayo nilikuwa nafanya na American Embassy, na lile jambo kubwa ambalo ilichangia mimi kuachishwa kazi ilikuwa mambo ya agitation, na mimi nilikuwa na hiyo urge ya reform agenda. Kwa hivyo reform agenda ya private security tumesukuma kudumu tangu 2006 hadi wa leo, na tukabuni Private Security Regulation Authority ambaye tulisema ya kwamba by its being enacted katika serikali ilikuwa ya Jubilee, tuliona mwangaza, but saizi yale mambo yanaendelea katika private security is more worse kwa sababu Private Security Regulation Authority is not regulating the industry. Yeah.
Naam, Daktari Isaac, kuna baadhi tu ya changamoto ambazo umesema kuwa sasa hivi masala ama sekta hiyo haiendi vyema. Labda tu ukitugusia tu moja mbili tatu, ajenda ya mabadiliko ambayo ulikuwa umenuia kuanzisha ndio sekta hii iboreke sana.
Ya kwanza, bawabu wametumiwa vibaya. Umeona hata kwa social media watu ama wananchi wanasema, wanalalamika, wanasema kwamba hawa bawabu kuna mtu ambaye anawatetea katika nchi ya Kenya. Nataka niseme ya kwamba yale ambayo yanaendelea katika vyombo ya social media ni wale ambao hawaelewi safari ambayo tumekuwa nayo.
Naam.
The biggest achievement katika uongozi wetu kama Union, Kenya National Private Security Workers Union, ambayo tulibuni 2006, ilikuwa ni reform agenda. Na ndugu yangu, nataka nikukumbushe, kama a young union katika mbazi zile za COTU, sisi tume play our role, kwa sababu sio rahisi kulobby for a regulator in the industry.
Naam.
Unakumbuka hata vizuri, hata kuna sekta mingi hakuna mambo ya regulation, lakini sisi tuliachieve a lot through the Jubilee government, tukapata Private Security Regulation Authority.
Naam.
Na hiyo ndio mandate, hiyo ndio organ iko na mandate ya kuregulate terms and conditions of the workers in the private security industry. To mention a few, unakumbuka the clients. Hii ni service industry. Service industry si kama ile ya plantation ama ya bakery ama ya barabara ama ya transport. Hii unadeal na binadamu.
Moja kwa moja.
Human beings.
Naam.
Hawa jamaa kwanza walikuwa wanaitwa watchmen. Nataka nihakikishie wale ambao wanawatch runinga ya kwamba hiyo tulibadilisha, sasa hakuna watchman katika nchi ya Kenya.
Naam.
Hiyo ndio ilikuwa to begin with. Sasa ni private security officers. Meaning our imani yetu ilikuwa ni kuweka civilization katika industry. Unajua pia hii majina iko na tax zake. Kwa hivyo tulitaka tutoe kwanza mambo ya watchman ili waitwe private security officer, which was a symptom, saini ya alama ya civilization and the professionalism. Now, Tume achieve Private Security Regulation Authority ambayo ni full fledged parastatal within the office of the president. Now, mandate ya regulator lazima kwanza aangalie rates za client. Watalipa pesa ngapi katika hiyo service? Kwa sababu sitaki kudanganya, private security iko a bit expensive than the public service security. Watu hawaelewi hiyo, kwa sababu si lazima ukuwe na private security, but polisi ni lazima.
Naam. Lazima.
Kwa hivyo jambo la kwanza ilikuwa ya kwamba the regulator adeal na mambo ya clients, aambie clients mambo imebadilika. Saa hizi sasa ukitaka private security service lazima ulipe kiwango fulani, ili ndugu yangu ukishalipa kiwango fulani hiyo rates iweze kuattract mambo ya Kenya Revenue Authority, pay as you earn, iweze kuattract mambo ya other statutory deductions na pia sana sana haswa mambo ya overtime ya bawabu na mishahara yao. Kwa hivyo tangu enactment ya mambo ya Private Security Regulation Authority, which was 2017 under the leadership of Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na William Ruto kama deputy president, hakuna kitu ambayo bawabu wanaweza kujivunia waseme ya kwamba wamepata change kidogo katika mambo ya livelihood yao. In fact mambo imekuwa worse, kwa sababu nataka nikupatie mfano.
Naam.
Serikali ndio inapeana license ya wale watu wa kufanya biashara katika industry.
Naam.
Hiyo hiyo serikali ndio ina announce mambo ya minimum wage. Hiyo serikali pia ni employer in terms of tender. Kwa hivyo ukipata ya kwamba the same same government ile ambaye imepeana license kwa mtu ambaye alipi minimum wage, hapo ndio shida inaanza kuingia.
Naam. Ni swala ambalo nilikuwa nataka tugusie, swala la marupurupu na pia swala ambalo umegusia ya mazingira ngumu ya kazi.
Yes. Yes.
Ni swala ambalo tulikuwa tumeligusia. Nataka tugusie swala la mishahara. Ile swala ambalo umeleta ya kuleta ama kulipa kima cha chini cha 30,000 kwa walinzi wa kibinafsi. Swala hilo limefikia wapi na maoni yako ni yapi kuhusiana na hayo?
Ningelipenda hilo swala ulielekeze kwa Private Security Regulation Authority mwenye alikuwa muda yake ilisha na kuna yule ambaye ana act, because hiyo ilikuwa announcement ya Private Security Regulation Authority under Fazul Mohamed. Na mimi yangu naongelea mambo hata ya minimum wage. Wacha niwachane na mambo ya PSRA.
Naam.
Wacha niongee mambo ya CS wa Labor. Mheshimiwa Mutua ambaye ni CS wa Labor.
Naam.
Yeye ametangaza mambo ya 6% katika ubabu. Na regulator naye ametoa leseni ya kwamba huyu ni, na huyu ndio watafanya biashara kwa hii sekta. Kwa hivyo jambo langu mimi kama mtetezi wa babu nauliza, kwa nini serikali ipatie leseni wale ambao wanafanya biashara na hali hao wenye wanafanya biashara hawalipi mshahara kiwamo ile serikali yenyewe imetangaza? Hapo ndio my concern. Kwa sababu kama serikali imetangaza minimum wage 6%, ni story tu ya kufurahisha Wakenya ama ni kuna haja ya kuprotect the lowly paid worker in the Republic of Kenya? Kwa sababu naona kama tunafanyiwa experiment na mchezo na serikali. You can imagine walitangaza mambo 30,000. Hiyo ni PSRA. Na huku naye wanatangaza mambo ya 6%. Na sasa kampuni zote ambazo ziko katika nchi ya Kenya, kampuni zaidi ya 2,000. Nataka niulize CS wa Labor kama anasikiza mimi. Ni wangapi wale ambao wametii amri yake ya 6%? Pili, kwa nini serikali hiyo hiyo pia kupitia kwa PSRA inapatia watu kibali ama investors wa kufanya biashara wale ambao waheshimu sheria ya serikali yenyewe? Kwa sababu ikiwa unatoa kampuni kama KK G4S kule Nairobi Hospital kwa mfano, unaweka kampuni ambaye hailipi ushuru katika nchi ya Kenya, unaweka kampuni ambaye inaibia askari tena inaibia serikali. Now what are we doing? Hii mambo ya regulations iko na maana kweli? Kwa sababu sasa yule amechukua contract pale pengine pale, na hiyo ni a very strategic institution, hata public, serikali inafanya biashara na watu wakora ambao wanaibia bawabu.
Naam, umegusia swala ambalo mambo ambayo yanafanyika katika maeneo tofauti na, lakini swala ambalo ulikuwa umesema kuwa ajenda mabadiliko ama ajenda ya mabadiliko ambayo ulikuwa unanuia kuilete. Je, kuhusiana na hayo changamoto yote ambayo uligusia na masuala ambayo yote umeongelelea, je, wewe kama katibu mkuu unaona vipi sekta hiyo inaweza boreka kulingana na mtazamo wako?
Ndugu yangu, the problem ilikuwa tu ni one. Problem number one ilikuwa regulation. Problem number two ilikuwa regulation. Problem number three ilikuwa regulation. Hata mimi nikipiga kelele sana bila napikanga every day, na hali kuna framework ambayo haikuwa na serikali tumeshapigana. Wengine nimekuambia tuli lose employment maana tulikuwa tunafanya kwa sababu ya reform, na regulator iko pale, na ni wajibu wa regulation iregulate the industry, iseme ya kwamba hii framework lazima upate leseni ya kufanya biashara, lazima uwe unalipa ushuru ya pay as you earn. Ili ufanye biashara katika hii sekta lazima ulipe minimum wage. Ili ukuwe unafanya biashara katika hii sekta lazima utii sheria ya serikali. But kama serikali hiyo hiyo moja hiyo ndio inaongea mambo ya minimum wage ambayo iko, ndio inaongea mambo ya framework, yeye ndiye controller na hali pande hii mambo ya overtime, mambo ya mishahara, mambo ya kila kitu ni duni na masaa ya kufanya kazi. Kwa hivyo tutakimbilia nani? Hapo kuna shida. Some of us we sacrificed kufight mambo ya reform. But hii reform haisaidii bawabu hata kidogo, haisaidii bawabu hata kidogo. Kwa sababu tangu tukuwe na regulator, sasa kampuni kushi zile tunaita briefcase ndio zimekuwa mingi kuliko zile ambazo zinalipa nini? Minimum wage.
Naam.
Now, kama serikali inaweka kampuni mingi ambazo ni kushi ambazo zinalipa hazilipi minimum wage, inamaanisha they are pushing those who are paying minimum wage out of the business. Ndio sababu utaona kampuni kama KK is doing retenders every month. Kampuni kama G4S is doing retenders every month. Zile ambazo zinafanya kazi kulingana na sheria ya nchi ya Kenya. Na zile ambazo hazilipi minimum wage, zile ambazo hazilipi ushuru, ndio sasa wamepatia leseni wanafanya biashara katika industry. It's a very serious challenge.
Naam. Ni swala mengi ambayo ulikuwa umeligusia na ni changamoto ambayo kwa kweli taifa tunafaa kuliangalia, ndio tuliangalia haki ya walinzi ama walinzi wa kibinafsi ama ukipenda mabawabu. Nataka tulegeze kamba kidogo, tuliongelee swala la serikali kunuia kuwapea walinzi wa binafsi ama mabawabu silaha. Ni swala ambalo lilikuwa limeleta hisia tofauti miongoni mwa watu tofauti na pia Wakenya kwa jumla. Je, mtazamo wako ni upi wewe kama katibu wa chama cha mabawabu, na je, swala kama hilo unafikiri litakuwa linafikisha vipi usalama wa taifa?
Ndugu yangu, kwanza kabla nijibu hilo swali, lazima turudi tujue kwamba role ya bawabu ni nini. Lazima tujue hivyo.
Naam.
Bawabu kazi yao ni ku complement National Security Agency. Namba ya bawabu katika nchi ya Kenya, ukiweka vitengo zote za security agents haziwezi kufikia bawabu. Ukienda kwa mashamba, kwa kahawa, kwa barabara construction, kwa installments, serious ones, wenye wako kwa ground ni bawabu. Kwa hivyo kazi yetu ni kucomplement National Security Agency. I'm not advocating for kuweka bunduki all over. What we are saying, we must have a professional industry. A professional industry. Kufuatana na swali lako kuhusu mambo ya weapons or tools of trade. Kuna assignment ambayo haihitaji bunduki. Kuna assignment ambayo lazima ukuwe na nini? Na bunduki. So what we are saying, kama tunaweza kutrain na tubadilishe industry kama jinsi tulitaka, jinsi our dream ilikuwa, ikuwe professional industry, hakuna tisho na mambo ya kuwa na tools of trade. It is normal because saa hizi rungu ilikuwa ya mkoloni miaka 1980s imekuwa outdated. Rungu iwezi kufanya kazi saa hizi wakati wa terrorist na mambo mengine. Kuna security emerging challenges ambazo ziko global na local na international. So lazima tujipange kuzuia uhalifu kabla itendeke. So we must have the right tools of trade in terms of our responsibility as a professional guard. So yale masuala ambayo unaongelea juu yake, nimesema sisi tulikuwa na haja ya kuwa na kiganjo yetu ya bawabu wakuwe trained because security is a wider range. Vile nimekueleza kila wakati ya kwamba yule bawabu mwenye anafanya kazi Nairobi Hospital lazima akuwe trained in regards to ile pahali yako kazini. Yule anafanya kwa commercial bank lazima akuwe trained in relation mambo ya robbery and so forth. So it is not a uniform kind of arrangement of training. Kuna vitengo za kutrain na unafanya wapi kazi. So hilo ndio jambo hata regulator haelewi kabisa. Wako kwa ofisi lakini wajua watafanya nini kwa hiyo ofisi. Ningelipenda kwamba serikali iweke watu kwa ofisi ama ofisa wale ambao wanaelewa wanafanya nini. Kwa sababu ukiwa kwa ofisi na population ya watu 1.2 million kama bawabu, unaweka katika hatari mambo ya mishahara, mambo na challenges ambazo ziko saizi na mambo ya maisha imekuwa very expensive kwao. Bawabu wengi wanaongea kivyao.
Ukipatana na bawabu akitoka kazini ama akitoka Kawangware ama kule Kangemi ama kule Kibera ama kule Kashara akienda kazini anakiongelesha mwenyewe. Kwa hivyo nakuuliza wewe, kama wale ambao wanapata mishahara, tuseme mishahara ile ambayo iko nafuu kidogo, angalau nasikia kila Mkenya analalamika kuhusu mambo ya mishahara. Kwa sababu kwa pocket yetu ya bawabu imekuwa ni minus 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 minus. It is not addition. There's nothing coming into the pocket. Kwa hivyo kama kuna shida katika nchi ya Kenya, Wakenya wanaumia wafanyikazi, then bawabu ndio wameumia sana, kwa sababu mishahara yao kwanza si minimum wage, ni duni. Lakini kuna minus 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 every month kwa mfuko yao, na hakuna anything that is going there in that pocket. So it's a disastrous.
Na swala hilo la mazingira magumu ya kazi na hiyo mishahara finye, unahisi kwamba hizo fikra ya mawazo ama msongo wa mawazo huwa inaweza wafanya wao kushirikiana pia na wahalifu ili kupata lishe ama kupata mihela fulani,
Kuna mwimbaji mmoja alisema sabuni ya roho ni pesa.
pesa? Naam.
Hata nikikuongelesha kama malaika na mfuko hakuna kitu, hakuna balance, hakuna mahali unaenda. So the best way tunaweza kuaddress mambo ya depression, tunaweza kuaddress mambo ya pressure, tunaweza kuaddress mambo ya stress katika bawabu ni mambo ya kuangalia maslahi yao, haswa tukiangalia mambo ya minimum wage, which is never there. Nimekuwa tu ni wimbo kila wakati tunaenda kwa mambo ya sherehe, ni mambo ya kutangaza tu kufurahisha watu. Lakini when it comes to implementing ama enforcement hakuna. Na sisi tumepiga kelele vya kutosha. Nimeandika barua mingi, inaweza jaa katoni moja iko kwa Interior, ingine kwa Ministry of Labor. Lazima wale ofisa viongozi ambao tuko nao katika hizi serikali lazima wasikize malilio ya wafanyikazi ama wasikize malilio wa Kenya. Kama tuko kwa ofisi kama viongozi na sisi tunalia na serikali haisikii, imetupatia a deaf ear, where do we go? Tunalilia nani? So maaskari wengi bawabu wanakufa kwa barabara. Jana juzi nimepata simu kutoka Kakamega. Kuna kampuni haijalipa mabawabu miezi 7. Na hawa ni binadamu. Hey, naweza hata kuname hiyo kampuni yenyewe. Na serikali iko, na serikali ilichukua license ikapatia nani? Hiyo kampuni na ikapatiwa contract na county government ya Kakamega. So bawabu wawili wamekufa kwa sababu ya mambo ya stress. Unakuja kwa nyumba miezi 7 hakuna mshahara. Is that normal? Unakaa miezi 7 bila mshahara.
Naam.
Na unasema unatoka kwa nyumba asubuhi unaenda kazini 24 hours mpaka Sunday.
Naam.
It's not normal.
Naam.
There is something wrong in this government and the government must style up and address the concerns of the workers.
Naam. Naam, ni hali duni ambayo kwa kweli inaweza leta msongo wa mawazo, na kama uliosema swala la depression na stress, swala kama hilo.
Nimesema depression, mambo ya stress. Yes, na wengine wamekuwa wameshikwa na wendawazimu because wanajiongelesha wenyewe.
Naam. Nyinyi kama chama, wewe kama kiongozi ambao unawashughulikia walinzi, mnafanya nini ili kuwahamasisha na pia kuwapea motisha ili wasikue wanaumia kivyao kuhusiana na msongamano wa mawazo?
Yes. Nimekuambia ndugu yangu, mambo ya ajira si story zingine.
Naam.
Mambo ya ajira ni equal job for equal pay. Ni fair terms of conditions of engagement. Hakuna kitu kingine pale. Yale mambo mengine ya kusonga sikio ubongo ama nini, tumesema ya kwamba tulipropose kwa government ya kwamba tukuwe na institution ya trauma center because wanapitia changamoto mingi sana pale wanafanya kazi. Kwa hiyo tukasema ya kwamba part of the reform agenda tukuwe na institution ile ambayo itakuwa ya trauma center. Wanaenda pale tunaongelesha na pia tuwafanye wakuwe prepared kwa challenges katika pahali wanafanya kazi. So it is not just about mambo ya mishahara ati mambo ya overtime. Ni masuala mengi ambayo tulikuwa na haja tusaidie watu wetu. Lakini tumekuwa sisi tukiongea haitilii mkazo. Tunakuwa ignored. Now what do you do? Kama kwa mfano nakwambia tu a simple question. Mheshimiwa waziri wa labor si ametoa 6%. Hiyo 6% analenga nani ya implement? Na hali wale ambao wamepewa leseni ya kufanya kazi, yeye ako na hiyo orodha. Sasa hiyo ni blanket increment. Huwezi kujua kwamba nani anatakana aweke 6%. It's a blanket one. Lazima aseme ya kwamba 6% inahusu wale ambao wamepewa leseni ya kufanya biashara kwa private security industry. Huwezi kutangaza 6% na uache tu hivyo ikuwe blanket hivyo. Hiyo ndio challenge ambayo tuko nayo. Na imekuwa story ya mwaka nenda mwaka rudi. Tunasema ya kwamba sisi kama union tutapeleka CS wa labor kotini Because tumechoka na mambo ya kutangaza minimum wage ambayo is not there.
Naam. Mwelekezi wangu anasema muda umetupa kisogo na naona mwenzangu tayari ashafika studio, lakini kabla hatuja kunja jamvi la kipindi hii, nataka tu nikupatie dakika kadhaa, neno lako la mwisho kwa mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi, masala ambayo kwa kweli unataka yatimizwe kwa kina, ni ukiongea tu na mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi. Bwana Isaac.
Mimi nataka niambie Bawabu katika nchi ya Kenya. Sisi kama union tumefanya kazi yetu. Hatukuwa na regulation ama framework katika private security industry. Na imani yetu ilikuwa ya kwamba tukiwa na regulation ita sort all these challenges ambazo tuko nazo. Kwa hivyo nataka niambie Bawabu mahali yuko, don't give up. Wacha tuungane pamoja, wacha tuendelee kusukuma mbele kudumu, ili siku moja kiongozi mmoja ambaye atakuja kwa hii nchi ya Kenya atasikiza Bawabu ako na shida gani, kwa sababu tumeongea mpaka tumechoka, na hiyo imeathiri maisha ya Bawabu, imeathiri mambo ya livelihood yao. Wengine wamepata na hiyo magonjwa ya stress na pressure, wengine wana collapse kwa barabara. Nimesema Kakamega wamekufa wawili, na si ya kwamba hatuongei, tunaongea. Siku moja tunataka hii serikali ya Mheshimiwa William Ruto achakue viongozi, ofisa waweke ofisi, wana wako na interest, wanaelewa ile kitu wanafanya kwa hizo ofisi. Hakuna haja kuweka mtu kwa ofisi ambaye haelewi anafanya nini kwa hiyo ofisi. Kwa hivyo sisi kama union tunasema hatutachukua ene muda ya kukawia. Tunapeleka CS wa Labor kotini atueleze hii 6% alikuwa na indent ya nani, na kwa nini serikali pia inapatia watu leseni ambao wanaibia serikali yenyewe na pia wanaibia bawabu. Hiyo ni mahali shida mahali iko.
Naam.
Kama mtu anaibia bawabu na serikali alipe KRA, kwa nini nampatia leseni ya kufanya biashara? Inamaanisha kwamba serikali is part of the scandal, is part of the corruption.
Naam.
Yes.
Mtazamaji, huyo ni Daktari Isaac Andabwa ambaye ni katibu mkuu wa chama cha mabawabu nchini akitudokezea tu changamoto kadhaa ambayo inaonekana kukithiri kwenye sekta hiyo ya ulinzi ya walinzi wa kibinafsi ukipenda ama mabawabu, akitaka tu serikali kuyatilia maanani masuala ambayo kweli wameyasema na kuyabuni, akisema kuwa ajenda ya mabadiliko ambayo ilikuwa imeanzishwa yapaswe kufuatiliwa kwa kina na ili mabawabu ama walinzi wa kibinafsi wawe wananufaika kuhusiana na kazi yao. Mtazamaji, kufikia hapo sina budi ila kulikunja jamvi la kipindi cha Tamrini. Naona mwenzangu Ben Troy Njue tayari kwa studioni kukuletea taarifa za saa 7 kwa lugha ya Kimombo. Mimi ni Khalid Abdullahi, Anwar Ngesha amenisaidia kupeperusha kipindi hii kwa ishara. Hadi panapo majaliwa yake Maulana, kwa heri.
Thank you.